Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Adam Malima amekabidhi gari kwa wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilaya Malinyi, hafla iliyofanyika ofisini kwake. Hafla hiyo imehudhuriwa na mkuu wa wilaya Malinyi Sebastian Wayuba pamoja na watumishi wa RUWASA mkoa wa Morogoro.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu juzi wakati wiki iliyopita wakati wa ziara tuliofanya Malinyi, jitihada za maendeleo. Malinyi ni wilaya ambayo iko pembezoni sana kwa mkoa wa Morogoro. Kutoka hapa mpaka Malinyi ni kilomita 380. Kwa hiyo ni sawa na kwenda Dar es Salaam na kurudi na bado chenji inabaki kama anavyosema Aweso. Kwa hiyo Malinyi ni mbali, na hiyo ni makao makuu, bado maeneo kama Kilosa kwa Mpepo kule na wapi. Kwa hiyo kusema kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ametutazama, watu wa Morogoro, watu wa Malinyi, na matarajio yangu gavana ni kwamba wewe na watu wa idara ya maji na mkurugenzi na timu yenu mtaenda kumtendea haki kwa matumizi ya gari hii kuweza kuifikia miradi yote na maeneo yote ya Malinyi kule. Kama unavyojua Malinyi unapakana mpaka na Ruvuma kule, na kuna wananchi wa Tanzania wa Mama Samia wako kule. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba utafika kule maeneo yale milimani kule, huku karibu na Ngoma huku Ngombo ambapo tunatoa watu na nini kwenye hifadhi. Kusema kweli mimi naona hii gari hasa imepata kazi ya kutosha kwa kupeleka Malinyi. Na matarajio yangu pia ni kwamba awamu ya pili basi maeneo mengine ya Morogoro yatafikiwa nayo, yatapata magari kwa ajili ya miradi hii ya kukagua miradi ya maji.
Mkuu wa wilaya Malinyi Sebastian Wayuba ameishukuru serikali kwa kutoa gari hilo, kwani litaongeza ufanisi wa kazi kwa watendaji.
Tuna changamoto kubwa sana zinazotukabili sasa wakati wa masika, lakini wakati wote kijiografia kufikika kwa gari hii kwa namna ilivyo itaweza kufika maeneo yote kuhakikisha kwamba miradi ile ya maji ambayo ipo na inaendelea na itakayokuja ihakikisha kwamba inafikiwa, inakaguliwa na inafikiwa viwango vinavyotakiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuahidi na nimwahidi pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tutahakikisha kwamba gari hili linakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa, na nitahakikisha nasimamia watendaji wake wakuu walio chini ya wilaya yangu kuhakikisha kwamba wanaitumia kwa makusudi tarajiwa peke yake na si vinginevyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru sana kulikabidhi gari na kili kupokea gari STN 2835.
Kwa upande wake, meneja wa RUWASA mkoa wa Morogoro Mhandisi Sospeter Lutonja amesema mpaka sasa RUWASA mkoa wa Morogoro imepokea zaidi ya bilioni 89 katika kutekeleza miradi ya maji vijijini.
Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake ya awamu ya sita tumeendelea kupokea fedha mbalimbali za utekelezaji wa miradi katika mkoa wetu wa Morogoro, na sasa tuna miradi zaidi ya 64 inaendelea yenye zaidi ya thamani ya bilioni 89. Na jitihada hizi za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi, na sasa ameanza moja ya changamoto kubwa ambayo tunakabiliana nayo kwenye mkoa wa Morogoro ilikuwa ni usafiri kwa watendaji wetu walioko chini, namna ya kuifikia hiyo miradi inayotekelezwa tulikuwa tunapata changamoto kubwa, na Mheshimiwa Rais kwa kulisikia hilo ametuwezesha kupata usafiri kwa wilaya ya Malinyi ambapo utatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miradi inayotekelezwa katika wilaya ya Malinyi tunaifikia kwa urahisi na kuhakikisha kwamba wananchi wetu walioko kule wanafikiwa na huduma, wanapata huduma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali imetupatia hili gari ambalo sasa linaenda kuhudumia wananchi wa wilaya ya Malinyi kwa mazingira yake. Tunajua jiografia ya wilaya ya Malinyi kwa namna ilivyo, hasa wakati wa kipindi cha mvua wanakuwa wanapitia changamoto kubwa sana. Kwa kupatikana kwa usafiri huu utarahisisha kwa namna moja au nyingine namna ya kuwafikia wananchi kwa haraka zaidi na kwa urahisi zaidi.
Kutolewa kwa gari hili ni sehemu ya juhudi za serikali ya Dkt. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha huduma ya maji safi na salama vijijini, lengo likiwa kufikia asilimia 85 ya upatikanaji wa maji ifikapo mwaka. Ewe mzazi au mlezi uliopo mkoani Morogoro, usipate shida ni wapi utampeleka mtoto wako akapate malezi na makuzi yaliyo bora. Jibu pekee ni Kids Paradise Daycare. Tupo Kihonda kwa Mkomola, manispaa ya Morogoro. Kids Paradise Daycare yenye namba za usajili 68.
12.
Tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 hadi miaka 5 kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 ya jioni siku za Jumatatu hadi Ijumaa. Tunatoa huduma za malezi ya kimakuzi, ya kimwili na kiakili kutoka kwa walezi na walimu wenye sifa. Mtoto atapata uji na chakula cha mchana akiwa shuleni. Usafiri upo kwa wanaotoka mbali. Mtoto atafundishwa masomo ya awali kwa kutumia zana za kisasa na jumuishi pamoja na mbinu shirikishi zitakazomjengea mtoto wako umahiri wa kujitegemea. Mtoto akiwa Kids Paradise Daycare atapata elimu ya dini, michezo ya kisasa itakayomjenga kiakili na kimwili. Pia atapata fursa ya ziara mbalimbali za kimasomo zitakazomjenga mtoto kujifunza kwa vitendo. Kwa mawasiliano zaidi tufuatilie Facebook na Instagram kama Kids Paradise Daycare au piga simu namba 0757 88 96 12 au 0717 25 81 82. Karibu Kids Paradise Daycare.